Wewe rekodi tu. Najua kuna siku utavitengeneza utavitoa hivyo. Broadcasting man.
Kwa hakika kila nafsi itaonja mauti, kwani mauti ni mlango na kila mtu atopita mlango huo wa mauti. Ni huzuni na majonzi makubwa yaliyo nyoyoni mwa wanahabari wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla ambao wamefika kuaga mwili wa mpendwa wao nguli katika tasnia ya habari. Hapa namzungumzia alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu na pia akiwa ni msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Charles Martin Hilary, ambaye leo anaagwa na kuzikwa hapa Zanzibar. Baadhi ya wanahabari ambao walifanya naye kazi na wengine kuwahi kukutana naye kwa kupata taaluma na nasaha katika tasnia hii ya habari, kama hapa wanavyosema.
Kila siku ananipigia, hakikisha napata habari za Zanzibar kila siku, iwe ya michezo, iwe local news, make sure you have news. Sasa nilipokwenda, kuna wakati nilipeleka habari, nikaja kujua Charles kwamba ni Mzanzibari. Nilitaja baadhi ya mitaa, yeye akanipigia simu, hicho kitu simetokezea pale, natoa mfano Kariakoo pale ukipinda Miembeni. Akamwambia wewe umejuaje? Akamwambia wewe unjuaje mimi hujui kama mimi ndo kwetu pale, mimi nimecheza pale, nimetoka Makadara. From that day nikajua kumbe Charles ni Mzanzibari. Alafu nikajua kwamba marehemu ni mzalendo, anaipenda Zanzibar. Yaani akukulazimisha wewe ndo kwanza unaanza kazi, you make sure kwamba habari za Zanzibar kila siku unazileta.
Hakuwa kiongozi, bali alikuwa ni mlezi mbali ya uongozi wake, na alikuwa kama ni dereva niseme wa reli ama gari katika kutuonesha dira ya maendeleo na kutekeleza majukumu yetu ya ZICOO kama ni maafisa habari wa serikali. Wakati tunazindua jumuiya yetu ya maafisa habari mawasiliano wa serikali tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2024, marehemu Uncle Charles au Babu Charles alikuwa Dar es Salaam, lakini kwa heshima na kwa mapenzi na kwa sababu amejikubalisha kwamba yeye ni mlezi wetu, alirudi na kuja kushiriki nasi katika uzinduzi wa jumuiya yetu ya maafisa habari. Tunakushukuru sana. Aliyekufa lakini anasikia, na hasa kutoka salamu zile za wapendwa wake.
Mimi amenitangulia kuzaliwa kwa miaka kama 12 hivi. Kwa hiyo katika taaluma nimemsikiliza nikiwa shule, nimepata fursa ya kufanya naye kazi, lakini tusisikitike, mama usisikitike. Charles alikuwa mbuyu katika taaluma. Mbuyu umeanguka. Na mbuyu una utaratibu wa kuwa na mbegu nyingi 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 nyingi. Siku ukianguka mbegu zinatawanyika na zinaota, inakuwa mibuyu mingi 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 mingi. Leo hapa mmewasikia kina Kitenge, Rweyunga, sauti wanazozitumia sio za kwao za kuzaliwa. Wengi wamemuigaiga Charles hivi. Ukiwasikiliza yani kama Kitenge anapindapinda ulimi, lakini sasa yeye hawezi kuzungumza Kiswahili cha Zanzibar, unakuta kama anamuigaiga Charles.
Uwe mdogo basi kwako atakuwa mdogo, na ukiwa mkubwa basi kwake yeye pia utakuwa mkubwa. Alikuwa angalie rika la mtu, kitu alichonacho ama nini anacho. Charles alikuwa akifahamu fika kwamba muda wa habari ni saa 2 kamili usiku, nusu saa kabla yupo studio, atakuwepo pale, atataniana na timu nzima, na akiona hauko kwenye sura ya kufurahi atakwambia usiendekeze stress. Atahakikisha kila mtu anapata mudi ya kazi. Atarihaso pamoja na kwamba amepitia bulletin nzima akiwa redioni kule, lakini bado atafika studio atairihaso upya.
Ufaransa. Nikamuuliza Charles imekuwaje, akaniambia katika kazi zake kuna siku alikutana na hilo neno, akapata Tabu kulitamka, akaenda idhaa ya Kifaransa na kuuliza linatamkwa vipi. Na Lamin Konkobo akamwambia Montpellier. Kwa hiyo kwa miaka yote alikuwa akikutana na Lamin wanaitana Montpellier. Na hilo ni funzo sana kwa sisi waandishi na watangazaji kwamba unapokutana na kitu ambacho hukifahamu ni muhimu sana kutafuta namna fasaha, kama ni mji, jina la mtu au eneo, kulitamka kwa ufasaha kabisa. Na Charles akipenda sana kuendelea kujifunza licha ya kuwa ni mkongwe katika sekta yetu hii.
Ngumu tangu Jumapili nilipopata taarifa ya msiba wa mtu ambaye baadaye, baada ya kufanya kazi naye kwa muda, alikuwa ananiita kaka, na hii ni kwa sababu ya ukaribu ambao tuliutengeneza baina yetu, yani mimi na marehemu Charles Martin Hilary. Nimekuja hapa kwa sababu nimeambiwa je niwakilishe BBC, na nadhani ni sahihi kwa sababu mimi ndio mtu ambaye nilimshawishi hatimaye nikamchukua kutoka Ujerumani akaja London. Alafu mimi tena ndio ambaye nilimshawishi Charles kutoka London, kitu ambacho watu wengi walishangaa, na akarudi nyumbani Tanzania, Azam.
Katika hafla ya kuaga mwili wa Charles Hilary, viongozi mbalimbali wamemzungumzia marehemu, na hapa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa masikitiko makubwa akamzungumzia marehemu Charles Hilary.
Niungane na walionitangulia kuzungumza kwamba sote tulikuwa tunamtambua marehemu Charles kwamba ni mtu mcheshi, ni mtu mchapakazi, ni mtu wa familia. Na mimi nayathibitisha haya kwa sababu mara zote tulivyokuwa naye, hata kama una stress kiasi gani, utacheka tu. Alikuwa hodari na mtu mcheshi wa kutufanya sote tu relax pamoja na majukumu na kazi nzito. Na kwa ofisi yangu mimi ambayo ina mambo mengi, stress ni kawaida, lakini mbele ya marehemu Charles tulikuwa tunacheka, tunafurahi. Kwa hivyo wale wote waliosema kabla yangu kwamba marehemu Charles alikuwa ni mtu mcheshi, tunaungana nao, lakini alikuwa ni mchapakazi mzuri, kwa sababu kama tulivyosikia ni mtu aliyefanya kazi katika taasisi zote kuu za habari hapa Tanzania, kuanzia Radio Tanzania, Radio 1 na ITV, Azam TV au tuseme Azam Media, hata idhaa za Kiswahili za BBC na kule Ujerumani. Wakati nilipohitaji mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, nilimpigia simu mimi mwenyewe nikamwambia nitakuhitaji uje kunisaidia katika kazi hii. Hakusita, alinijibu pale pale. Maana mimi nilimwambia kidiplomasia kidogo, nilimwambia chukua muda, tafakari, alafu nijibu. Akanambia kwa heshima ulionipa na kujibu sasa hivi kwamba niko tayari kuchukua kazi hiyo kuja kufanya kazi na wewe. Namshukuru sana marehemu kwa moyo wake wa kizalendo wa kuja kuitumikia nchi yake. Baada ya mazungumzo yetu hayo, nilijiona nina dhima ya kumpigia mmiliki ndugu Abubakar Bakhresa, nikamuomba kwamba naomba umruhusu Charles aje kufanya kazi na mimi, na yeye hakusita. Kanambia, madam unamhitaji, sisi pia tunamhitaji, lakini tuko tayari kukupa, tunatambua kazi unayompa ni kazi ya nchi, tuko tayari. Kwa hivyo namshukuru Bwana Abubakar Kwa kuniruhusu nimtumie marehemu Charles kwa kipindi hiki cha miaka 4 ambacho nilikuwa naye. Ndugu zangu, kuna fundisho tunalipata hata katika misiba. Fundisho lenyewe ambalo mimi nimelipata ni kwamba tuwe tayari kuwasifu na kuwaambia wafanyakazi wetu wakifanya vyema pale pale wanapofanya vyema. Tusingoje mpaka mtu kashatangulia mbele ya haki, leo hapa ndio tunatoa sifa zake. Charles alikuwa ni mfanyakazi mzuri. Sote tunatambua kazi kubwa aliyokuwa anaifanya. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ulikuwa umefika kwa kila mtu kwa sababu ya kazi nzuri aliyokuwa akifanya yeye pamoja na wenzake. Lakini kama ilivyosemwa hapa, wakati tunatoa taarifa utekelezaji wa ilani ya CCM katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, watu wote waliridhika na kazi nzuri iliyofanyika na sauti nzuri iliyowekwa na Charles, na kwa kweli tutammisi sana, kwa sababu kama nilivyosema awali, alikuwa ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye mara zote alikuwa tayari kuhakikisha kwamba majukumu yake yanatimia. Kwa hivyo mimi leo nataka niseme kwamba kama kuna jambo ambalo ninalijutia ni kutomwambia Charles mapema. Ndugu zangu, tumeondokewa na mtu mzuri, mtu mcheshi, mtu mchapakazi na mtu hodari wa kazi yake. Lakini ndio mapenzi ya Mungu na sote tuko katika njia hiyo hiyo. Nichukue fursa hii kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na waombolezaji wenzangu nyote kwa kuja kumsindikiza ndugu yetu. Kwenye eneo la familia, sikupata nafasi ya kukutana na mke wake wala watoto wake, lakini nilikuwa nawajua kwa sababu alikuwa ananizungumzia kuhusu wao. Alikuwa karibu sana na familia yake, na naomba nisiseme hapa, lakini alinipa ombi linalohusiana na familia yake. Tutakuja kuzungumza mimi na nyinyi, lakini nimelipokea. Nataka niwahakikishieni kwamba nitaenzi kazi aliyonifanyia kwa kutimiza yale ambayo aliyataka juu ya familia yake. Ndugu zangu, mengi yameshasemwa, nadhani nisiongeze zaidi ya hapa. Niseme tu kwamba nimefarijika sana kwa maandalizi yaliyofanyika ya kumsindikiza ndugu yetu, rafiki yetu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni sana.
Nao viongozi mbalimbali kutoka bara na Zanzibar walioshiriki hafla hiyo wakamwelezea Charles Hilary.
Dr. Charles Martin Hilary na hasa umahiri wake kwenye tasnia ya habari na michezo. Lakini sisi kwenye familia yetu tutamkumbuka sana kwa ucheshi wake, uchangamfu, utani unaoleta burudani na hamasa katika kazi. Na pahala popote alikuwepo Charles Martin Hilary palikuwa pamechangamka na vicheko. Charles Martin Hilary alikuwa muungwana na mwenye upendo, na hasa katika kuwasaidia ndugu wasiokuwa na uwezo kifedha. Charles Martin Hilary aliwasaidia bila kupiga parapanda au kutangaza kuwa nimemsaidia huyu au nimemfadhili huyu.
Rafiki wote kwa msiba huu wa kaka yetu kipenzi, mzee wetu marehemu Charles Martin Hilary. Hakika msiba huu ni wetu sote na umetugusa sana, umetupa mshtuko mkubwa, lakini tukumbuke kuwa hii yote ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, nitumie nafasi hii kukupa pole nyingi Wewe rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuondokewa na msaidizi wako mchapakazi mahiri kaka yetu Charles Hilary.
Martin Hilal Barnabas Ignas Nkwanga. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali, kwanza naomba kutoa pole nyingi kwako kwa kuondokewa na msaidizi ambaye najua ulimpenda na ulimwamini sana. Naomba kutoa pole kwa wafiwa wote, mke wa marehemu, mwanaye na wote ambao wako mbele yetu. Na pia natoa pole kwa wanahabari wenzangu, tumefiwa. Kwa watangazaji wenzangu, tumefiwa. Poleni wote tuliokusanyika hapa kwa ajili ya tukio hili ambalo linahitimisha safari ya Charles duniani.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha mchana huu wa leo kukutana hapa na mimi kuja kufanya kazi moja tu ya kuwasilisha salamu za rambirambi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa nyongeza ya pole na rambirambi kwako Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi toka kutokea kwa msiba huu Mheshimiwa Rais alishamtangulizia pole na rambirambi, na jana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar walikuwa pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mazishi ya hayati mzee wetu David Cleopa Msuya kule Mwanga. Kwa hiyo ndio maana nimesema anatoa nyongeza ya pole. Na kwa nini nyongeza? Kwa sababu Mheshimiwa Rais msiba huu umemgusa sana kwa kuondokewa na msaidizi wake ambaye ndiye msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa hakika wanahabari wameondokewa na mpendwa wao ambao wengi walikuwa wanavutiwa, hususan pale anapoleta visa na mikasa mbalimbali anapokuwa kwenye kuiongoza taarifa ya habari. Mtazamaji KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kwa like, kwa share na kucomment. Kutoka katika viwanja vya Mnara wa Kumbukumbu, Mwembe Kisonge, wilaya Mjini, mkoa Mjini, Kisiwani Unguja. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.